Warahmatullahi taala wabarakatuh. Naitwa Dr. Haji aka Babu, mtaalamu wa tiba asili Tanzania. Tunaendelea na somo letu la maajabu ya kinyonga namba 2. Katika clip iliyopita nilifundisha kinyonga katika hali ya zindiko, lakini leo nitawafundisha kinyonga katika kutibu uchawi mbalimbali. Mfano, kama una mgonjwa ambaye anaumwa kwikwi imemwelemea, basi chukua mkia wa kinyonga, mkate na kucha za huyo mgonjwa, kisha umfukize huyo mwenye maradhi ya kwikwi. Hata kama ina miaka 5, hiyo kwikwi inapotea pale pale. Ina maana uchawi wa kwikwi kiboko yake ni kinyonga. Pia kinyonga ana dawa ya zindiko la wezi. Utafanya yafuatayo ili kuweza kupata dawa ya wezi. Chukua kinyonga ambaye amekufa ameshikilia mti. Pia chukua buibui, nyumba ya buibui, halafu unguza kwa pamoja, halafu tafuta na panzi ambaye amekufa ameshikilia jani. Dawa hiyo kwa pamoja ukishaichukua, basi tengeneza azma kidogo kwa kuchanganya na mahali unapotaka kupazindika. Mfano, kama unataka kuzindika nyumba, labda mwizi akiingia asitoke, basi chukua michanga ya kwa kuzunguka nyumba ile, changanya pamoja na dawa yako hiyo, funga pamoja, zika mahali popote. Mwizi ataingia lakini kutoka hawezi kutoka. Jinsi ya kumfungua: mtemee mate mara 3, halafu kisha tema chini. Ataipata njia na atajua kumbe kumekucha, kwa sababu yeye kama ameingia usiku, ina maana atakuwa akiendelea kuzunguka akijua bado ni usiku. Pia dawa hii ina uwezo wa kukamata mchawi. Kadri utakapoinuiza ndivyo inavyofanya kazi. Dawa hii ya kinyonga ni mujarabu sana. Haya, huu ni mwendelezo wa ratiba zangu au klipu zangu za kuhusu kinyonga, maajabu ya kinyonga. Kinyonga anafanya nini katika tiba na pia katika uchawi. Naitwa Dr. Haji aka Babu. Endelea kutizama clip nyingine kwa kinyonga, maajabu ya kinyonga, uchawi kwa kutumia kinyonga. Nitakujuza mengi na nitakufahamisha mengi kuhusu kinyonga ili uweze kupata maajabu zaidi ya kinyonga. Kwa maelezo zaidi pia unaweza ukanipata kwa nambari za simu 0657 555550 au 0767 393934. Napatikana Buguruni Malapa kwa tiba na ushauri inshallah. Karibu kuniona ni bure bila gharama ya aina yoyote. Pia ninauza vitabu aina mbalimbali vya tiba, hadithi na mambo mengi mbalimbali. Usihangaike na maradhi, vitabu vipo kwa tabibu, vitabu vipo kwa watu mbalimbali wanaohitaji kujisaidia matatizo yao wenyewe, inapatikana vitabu vya kuweza kukusaidia. Sina mengi ya kusema, tutizame clip ya pili, ya tatu inayohusu masuala ya maajabu ya kinyonga. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.